My president, that was beaten, my clothes lifted up.
Kama rais anataka kuchukua kiti 2027 kwa nguvu,
Ilikuwa imeaffect watu wengi sana. Unaona watazamaji wangu, watoto ambao walikuwa pale kanisani, kuna wale ambao wameweza kuathiriwa, kuna wale wazazi ambao waliweza kuathiriwa, kuna wale watu ambao pia wameweza kupata injury. Unaona watazamaji wangu, na ni kwa sababu ya huu William Samoei Arap Ruto. Ni kwa sababu ya William Samoei Arap Ruto kutuma goons ili wakaenda wakaweze kudestroy zile mipango ya Rigathi Gachagua. Unaona watazamaji wangu, bila shaka kwa hata kama wahenga walisema kwamba mtego wa panya hunasa waliokuwemo na wasiokuwemo. Hii iliweza kufanyika pale Othaya ambapo Rigathi Gachagua alikuwa ameweza kuattend kanisa moja. Unaona watazamaji wangu, na sitaki kuswipe video, na kama huja like hakikisha kwamba umelike, na kama huenda ni mara ya kwanza kupata hii video hakikisha kwamba umesubscribe na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Mtazamaji wangu, watumishi wa Mungu, mabishops hapa nchini Kenya wameweza kuona William Samoei Arap Ruto. Unaona watazamaji wangu, wameweza kuona William Samoei Arap Ruto kuacha hii vurugu. Unaona watazamaji wangu, hii vurugu ambayo iliweza kufanyika kama vile ya Rigathi Gachagua. Unaona watazamaji wangu, na sitaki kuswap video, na kama nimekwambia kama huja like hakikisha kwamba ume like na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Nataka tu nikuwekee hii video ukaitazame vile pastors hapa nchini Kenya, bishops hapa nchini Kenya kwa makanisa tofauti, vile walikuwa wakiweza kuon huyu anayejulikana kama nani, anayejulikana kama William Samoei Arap Ruto after hii incident ambayo ilikuwa ikiweza kufanyika hapo pale Othaya. Unaona watazamaji wangu, hebu sikiza.
Kama rais anataka kuchukua kiti 2027 kwa nguvu sababu ya ABC, tumwambie sisi tunaomba ya kwamba hautachukua. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, may the Lord accelerate your spirit. Be strong. Do not create any gap for anybody. This is your time. Usiachie mtu. Ongea. Sisi tuko nyuma yako. Bwana asifiwe. Wao walianza wakasema ati ni serikali ya mtu wetu. Mtu wetu. Sasa sisi mtu wetu ni nani? Lazima tuwe na watu wetu pia. Kalonzo ni nani? Ni mtu wetu. In opposition, allow opposition to be. We are the opposition, tukuambie the opposite side of the coin. Ama namna gani kanisa? Kana tiguo ni andũ aitũ. Twarie kana tũkire? Si Kalonzo imemtoka? Si imemtoka? Kutoka leo imemtoka na atakuwa anaiongea. Na ameongea. Na tumemweka anointing ya kuongea. Hebu nikwambie mheshimiwa, Wakikuyu wanapenda mtu anaongea. Ndio unaonanga huyu akirusha mawe na watu wanampenda sana sababu ya kurusha mawe. Na ninakwambia.
Lakini mambo haya nayo yanamchukiza Mungu. A lying tongue, ulimi unaosema uongo. Uongo. Number three. Number three. Number three is hands that shed innocent blood. Number four, a heart that devises wicked schemes. Another one is feet that are quick to rush into evil. Miguu ambayo iko rahisi kukimbia mahala ambapo kuna ubaya. Haya ndiyo mambo ambayo Mungu anachukia, na mambo hayo yote hayaleti umoja. Then the other point that the Bible says, a false witness, shahidi wa uongo. Kwa hivyo wewe ukiwa shahidi wa uongo hausaidii kuleta umoja wa watu. A false witness who pours, Biblia inasema kwamba anamwaga, who pours lies. Kuna watu wengine wako na gift ya kusema uongo every time. It is detestable before the Lord.